Habari gani mwanafamilia wa Tugeza Online, ni wakati tena tumekutana kupitia nafasi zote ambazo kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na maoni ya watu wamekuja kumkosoa vikali mwanadada Kajala Masanja baada ya kuwa ameposti hiyo boxi ambayo inaonyesha ni iPhone 15 amenunuliwa na mpenzi wake na anamshukuru kweli kweli. Lakini sasa watu wanasema kwamba mbona kama vile hajafungua kwa ndani tuweze kuona kilichomo. Alafu pia wanamwambia kwamba iPhone 15 bado hazijafika Tanzania. Lakini pia wengine wanasema kwamba wewe Kajala Masanja, hata kama ufanye nini hautakuja kupata mwanaume ambaye alikuwa anakutreat vizuri kama ambavyo alikuwa anafanya Harmonize, kwa sababu Harmonize vitu kama simu ni vitu vidogo vidogo sana kwake. Alikununulia simu, lakini pia akakununulia range mbili kabisa, lakini bado hatujaona mwanaume ambaye anaweza kuchukua nafasi ya Konde Boy. Kwa maana hata wewe pia huko uliko unakuwa unakumbuka kabisa ya Harmonize alinifanyia kila kitu. Kwa hiyo mwanaume yeyote ambaye anakuja kudate na wewe unamuona ni wa kawaida sana, kwa sababu hafikii zile au yale mambo ambayo wewe ulikuwa unafanyiwa na mpenzi wako au mpenzi wako wa zamani. Na wataalamu wanakuambia kwamba pale ambapo unapoenda kudate na mwanamke au mwanaume mwingine mpya ukawa umeachana na yule wa zamani, utakapokutana na changamoto nyingi zaidi ndio unavyozidi kuongezeka kumkumbuka yule ex wako. Kwa hiyo kwamba bora fulani, bora fulani, bora fulani. Kwa hiyo ukikuta mwanaume ndo anakupa pesa labda tu labda milioni 1, ulikuwa umeshazoea kupewa milioni 5, milioni 6, milioni 7, utaanza kusema kwamba da, bora nilipokuwa kwa Harmonize. Lakini sio mbaya pia, huo ni mwanzo mzuri pia, kwa sababu hata iPhone 15 si kitoto jamani, ni gharama kweli kweli. Mtu anatoa milioni zake kukununulia simu, ujue bado unapendwa tu, unathaminiwa. Huyu anasema kwamba punguza uongo jamani, iPhone 15 Bongo bado haijafika, zipo kwenye mtandao tu. Wasema mbona box tupu jamani, au ndio ile shika ule kodi urudishe. Wasema kwamba mmeletewa kufungua calculator, nimekuta sasa mimi nimeletewa na kufungua ni calculator, nimekuta sasa da, usipofungua hatuwezi kuamini wewe dada, hiyo sio simu. Basi kama maisha ya mitandaoni bana, inapaswa kuwaonea huruma badili ya kuwashangilia. Anyway, jikubali we mwenyewe the way you are. Wasema alipewa adili gari, lakini kasau vina muda basi. Wasi kwamba si pre-order zinatoka next month jamani, tarehe 15, au ni mimi ndo niko nyuma? Hawa watu ni waongo sana. Waliambiwa tarehe 15 mwezi wa 10 ndo simu zinaanza kuingia East Africa, alafu watu danganya eti iPhone 15. Waache uongo. Wasema sasa ile iPhone 14 yako Kajala, basi naiomba mimi hata nitoe gundu la kutumia na mimi iPhone. Wasema naiomba sana, kama utaweza kunisaidia nisaidie. Ni mimi kipenzi rafiki yako kutoka Tanzania. Wasema Mr. Champagne mke wako huyu hapa kanunuliwa iPhone. Mr. Champagne raia mmoja kutokea huko Kongo, anaambiwa kwamba mpenzi wako ambao unampenda, mwanamke wako ambao unampenda tayari kashanunuliwa iPhone. Wasema why mpaka shemeji tu jamani. Wasema Tanzania is the first country in Africa to have iPhone 15 that hit the market yesterday. Kwamba Tanzania ni nchi pekee ambayo tayari inamiliki iPhone 15, wakati wamesema rasmi pre-order inaanza tarehe 15, inaanza tarehe 15 mwezi wa 10, lakini Watanzania walivyo waongo waongo wameanza kutupostia na kutuambia kwamba iPhone 15 imeshaingia sokoni. Ni kitu ambacho wanatudanganya. Wasi kwamba ila huyu dada kidude chake anajua yuko vizuri sana, mbona afungui tuone kilichomo ndani? Kwa kweli wanaume wanateseka sana. iPhone 15 za Kariakoo hizo hakuna ukweli wote, simu hiyo haijaingia. Wasema whoever created a photolab fuck, kikweli ni mpuuzi. Wasema leo kidogo anikutanishe na nguruwe moja hivi, nilijua ni Kajala. Okay, kumbe iPhone 15 ina box kama la protector. Wasema mbona kama kasha tu jamani, atuonyeshe simu tuione ipoje, maana hawa star wanapenda sana show off, lakini ukweli unakuwa hakuna. Wasema chi, mi bado niko na dunda na 6 iPhone 6 Plus, sijafika huko kabisa mimi, yani mniache. Wasema kwamba kwa haiwezekani kukaa hivi yani bila kubadilisha simu. Mtabadilisha simu mpaka ngapi jamani?
Kila wakati watu wanatoa simu, kila mwisho wa mwaka wanatoa simu, na nyie mnataka mkimbizane nao. Haya mapambaneni. Kijana anajua kutumia human resource. Wanasema kwamba cha ajabu hawa madem mabwana zao wananunulia simu na mawigi, ila viwanja vya kuwajengea hapana kabisa. Alafu viwanja vyenyewe vina bei ndogo kweli kweli. iPhone ni kitu ya kununuliwa, si ananunua mwenyewe tu jamani. Tafuta hela wewe Kajala, acha kujisifu umenunuliwa vitu vya ajabu kama hivyo. Wasema tayari kuna kiungo kimeshaumia, huyo ndo Wasema kwamba mbona kama picha tu jamani, au mimi macho yangu yanaona vibaya. Hilo ni box la iPhone lakini sio iPhone 15. Aache uongo. Wasema washemeji au shemeji, nipo busy na tekno yangu, watu wache. Asione makonde, atakuja live hapa aongee mazito kwelikweli. Wanasema kwamba wanawake bwana, mtu kaachika majuzi kapata tena, kabla iwe private relationship tayari, ili tujue kuwa hapumzishi jamani. Unakuwa na CV mbaya kiasi hiki jamani. Sometimes wakue, hii sio kitu cha kujiproud kuwa ukiachika unapata wengine tena. Kwa sasa mindset zetu tunamwona kama vile mdangaji tu, then watu wakianza kutusi kuhusu familia yake asiwe anachukia, ndio kitu katujengea kuona wapo hivyo. NB ya ina kumbuka akitupumzisha itakuwa ni vizuri zaidi, sio kujisifu upo na wanaume wengi alafu nakuja kupost kwenye mitandao ya kijamii. From range to iPhone, hiyo ndio maana ya Simba, kumbe ni swara. So huu mwaka wacha kwanza nitulie, sitaki iPhone 15, acha nipoe kwanza. Wasema mastaa ukiwaiga utajikuta unawaza kuiba, ni waongo sana. Ningejua kama nimeuza nyumba ya urisi Goba, nadhani mngenionea huruma. Sema Kajala ananichuna mimi, sio poa, ananichuna hadi sio vizuri kweli kweli. Anasema kwamba anachunwa kweli kweli na huyu bidada. Bwana, hizo ni baadhi ya comment za watu. Sijui wewe una maoni gani? Weka comment yako hapo chini na step nayo. Lakini kama ni mara yako ya kwanza kutembea channel hii pendwa Together Online, usisahau kusubscribe kuhakikisha kabisa na upate zote sisi tutapita nazo kila wakati.